Ya Dar es Salaam nayo ina sehemu ambazo ni za kijani kama hivyo. Sasa leo nataka nikwambie hivi kwamba maisha ni content, na kila mtu ambaye ni mzima yupo kwenye hii dunia ana content. So kumbuke hata Musa alipokutana na changamoto kama ile ya kukutana na ile bahari ya Shamu, Mungu alimuuliza una nini mkononi? Maana yake una content gani ambayo itakusababishia wewe kuweza kuvuka? Ila sasa sisi tunapenda kutafuniwa, tunapenda kulainishiwa. Ndio maana huko kutafuniwa tafuniwa mpaka watu wengine wanaamua kuwatafuna. So niwahamasishe ndugu zangu, pambane, tupige harakati. Na mimi content zangu zitakuwa zinahusiana na masuala ya YouTube. YouTube ni kitu ambacho kinaweza kikawa investment kubwa sana. Ni kitu ambacho unaweza ukapata mapato mbalimbali na mapato ya uhakika zaidi popote ulipo, na utakapokuwa unaandaa content zako wewe mwenyewe kwa kutumia hiyo simu yako au kwa kutumia kamera kama unayo au kitu chochote kile, basi hakika utapata content. Mi maisha yangu ni content. Umeona eh? Niko na msela wangu kama hivi, umeona eh? Hata ubodaboda pia ni content, umeona eh? Ndio maana anafanyaje? Anaingiza mpunga, au sio? Ukitaka kujua kwamba huyu jamaa ana content, ona, yani kuendesha pikipiki kwenyewe ni content, au sio mwanangu? Afu ni mwalimu yani. Wati Ibra, unajua kuna watu mwanangu wanafikiri maisha labda ni magumu kihivyo yani. Umeona eh? Alafu wanapenda ile kukaa yani. Wanafikiri kwamba hawana kitu cha kufanya. Hivi kwa mfano kama wewe, kuna mtu ambaye yuko hai yani ana nguvu zake yani msela kama wewe, alafu yuko round yani anakwambia sina hela, sina nini nini, alafu ana mikono, ana miguu, ana akili. Hivi unamuelewaje huyo mnyamwezi yani?
Ah, huyo chizi au taila kabisa yani.
Umeona eh?
Eh, hajitambui
Umeona yani wewe kama vipi yani tungekuwa tuna uwezo tunamuondoa kabisa ni duniani, au sio?
kabisa.
So unachotakiwa kukielewa kwamba uko hapa duniani kwa sababu una content, na hiyo content Mungu amekuwekea content, yani wewe ufanye kitu fulani kwa ajili ya jamii, ambayo hiyo jamii ndio itakayokuja kukulipa wewe. Umeona eh? Kwa hiyo tuache masuala ya kukaa kilele mama. Mimi endelea kunifuatilia, mimi nitakuwa nakupa technique mbalimbali, ujanja mbalimbali ambao utakusababishia wewe kuweza kufanikiwa, hasa kwenye upande wa masuala ya social media. Social media imekuwa ni sehemu nzuri sana ya kuweza kujitengenezea kipato. Umeona eh? Watu kila wewe ukiingia kwenye social media umeshazoea kwenda kuangalia peji za udaku, kuangalia sijui nani kafanya nini. Sasa acha hiyo simu yako ambayo ulionayo hiyo, unaweza kuitumia vizuri sana ukawa milionea katika maisha. Motivation, inspiration lazima ziwepo. Umeona, kila mahali tunaenda kanisani tunaenda kupata motivation na inspiration. Tunaenda misikitini kupata motivation na inspiration. Tunaenda popote pale kwenye nyumba za ibada, tunaenda mashuleni, kote ni kwa ajili ya kupata motivation na inspiration, kugundua zile content ambazo tulizonazo. Kwa hiyo mimi nikwambie tu, isije ikasema kwamba mtu akawa anajiuliza anasema eti hana content ya kufanya. Hapana. Wewe una content, mimi nina content, Mnyamwezi Ibra hapa ana content. Kwa hiyo sasa tukiweza kutumia akili zetu na vitu ambavyo tulivyo navyo, hakika kesho tunakaa pamoja na watu ambao wewe ulikuwa huwezi kutegemea, au sio? Ndo maana tunaambiwa mwenye nia anafanyaje? Anapata njia. Mwenye kubisha atafunguliwa, mwenye kuomba atapewa, ila mwenye kukaa atakalizwa.